Wewe ni mchungaji mwema na mwalimu mwema. Asante kwa uweza wako mkuu na nguvu zako. Mtumishi wako yuko tayari kulihudumia kundi na kundi lako liko tayari kupokea na kusikiliza mashauri yako Bwana. Karibu Roho Mtakatifu atanie mkutano huu, huku ukiwawezesha walioko majumbani kusikia na kuja nyumbani mwako kujifunza maneno yako Bwana. Karibia Bwana, mtumie wako, mtumie kama chombo chako kiteule, ili kila mmoja afunguliwe katika taabu na adha, katika shida anayopitia, katika majibu ya kila mmoja wetu. Bariki kazi nzuri ya ushuhuda wa neno lako, ukiponya moyo, ponya jeraha za maisha ya watu wako, ponya kila wakati na kila mahali. Mtumishi wako yuko tayari. Katika jina lako Yesu ninaomba na kuamini, wote tuseme amen. Barikiwe sana.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuiona tena siku ya leo. Leo ikiwa ni siku ya pili ya semina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wamekuja siku ya leo hawakuwepo jana? Sasa mbona unaogopa? Nyosha mkono hivi nikuone. Bwana asifiwe. Karibu sana katika semina, na tunakoelekea ni mbali. Basi kwa faida ya wale ambao hawakufanikiwa kufika siku ya jana, tutapitia wapi tulikotoka na wapi tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Somo tulilonalo lina kichwa kinachosema umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za mwisho. Umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tulipita katika utangulizi wa somo hili, nikasema ya kwamba kuna mafundisho mengi ambayo yanaeleweka vibaya kumuhusu Roho Mtakatifu. Kuna baadhi ya watu ambao hawaamini kwa habari ya Roho Mtakatifu, na kuna baadhi ya watu hawamkubali kabisa Roho Mtakatifu. Kuna baadhi ya watu wamemkataa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanamuona Roho Mtakatifu kama ni nguvu, wengine wanamuona Roho Mtakatifu kama ni upepo, wengine wanamtafsiri na kumuona Roho Mtakatifu kama mafuta ya mpako. Bwana asifiwe. Tuliangalia kile kitabu cha Timotheo wa kwanza, ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inaonyesha ya kwamba Roho ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza na wakiziamini na wakizifuata roho zidanganyazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukaunganisha na kile kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 4, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, Kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya wakati, kwa habari ya nyakati, kwa habari ya kipindi kitakachokuja, watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Leo tuna Wakristo ambao ukiwahubiri injili ya kweli wanaikataa, wanaamua kufuata roho zidanganyazo, wanaamua kufuata mafundisho ya upotevu, na ndani ya mioyo yao wana imani ya kwamba watamuona Mungu. Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jana tulitazama pia nyakati za mwisho zimeanza lini. Tuliangalia kile kitabu cha Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 28 hadi 29. Wewe ambao ukuwepo ni vizuri ukaandika, utengeneze notes za kwako. Kibaki unanisikiliza ndio ninaondoka hivyo. Bwana asifiwe. Nyakati za mwisho zilianza lini? Nyakati za mwisho zilianza lini? Tuliangalia kile kitabu cha Yoeli ile sura ya pili. Ile sura ya pili mstari wa 28 hadi 29. Tukatazama na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Tukaangalia malengo 6 ya semina hii na malengo 6 ya ujumbe ambao Bwana ametupa kwa wiki hii. Lengo la kwanza la somo hili ni kurudisha mahusiano yaliyopotea. Lengo la kwanza la somo hili ni kurudisha mahusiano yaliyopotea baina ya kanisa na Roho Mtakatifu. Ni dakika 10 tu za kukupa dondoo wapi tulikotoka, afu tuingie kwenye kipengele cha leo. Tuliangalia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na mstari wa 32 na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20 na kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 na 17. Lengo la pili la somo hili ni kukupa maarifa na ufahamu. Kitabu cha Yesaya sura ya 4 na ule mstari wa 6, Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo lengo la somo hili ni kukusaidia kupata maarifa ya kimungu yatakayoweza kukusaidia kutembea kwenye safari na maisha ya wokovu. Lakini lengo la tatu ni kukutengenezea kiu ndani yako ya kutamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lengo la tatu ni kukutengenezea kiu ndani yako ya kutamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema kila aliye na kiu na aje kwangu, mito ya maji iliyoko ndani yake itatoka. Kwa hiyo ndani yako unapotengeneza kiu ya kutamani kumuona Mungu kwenye maisha yako, ndipo kiwango cha kumjua Mungu kinaongezeka, ndipo kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako kinavyoongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo la nne ni kuzidisha kiwango cha ujazo cha nguvu za Mungu katika maisha yako ya kila siku. Lengo la nne ni kuzidisha kiwango cha ujazo wa nguvu za Mungu katika maisha yako ya kila siku. Kitabu cha Mithali sura 24 na ule mstari wa 10, Biblia inazungumza ya kwamba mtu akizimia wakati wa taabu, nguvu zake ni chache. Nikazungumza kwamba humu duniani tunakutana na mambo mengi yanakatisha tamaa, mambo mengi yanavunja moyo.
Mambo mengi yanafedhehesha, mambo mengi yanajeruhi, yanaumiza, yanawafanya watu hata safari yao ya wokovu inarudi nyuma. Kwa hiyo lengo la somo ni kuongeza kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, ili unapopita katika kipindi cha dhoruba, unapopita katika kipindi cha maumivu, uwe na stamina ya upako wa Roho Mtakatifu ya kukusaidia kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la tano ni kukujulisha kuwa kuna lango la msimu mpya liko wazi, na Mungu anataka kukutumia wewe kama lango. Ni kukujulisha kuwa kuna lango la msimu mpya lipo wazi, na Mungu anataka kukutumia wewe kama lango. Kile kitabu cha Isaya sura ya 60 na mstari wa 11. Lakini lengo la sita ni kukusaidia kupokea kipawa chenye uwezo wa kuishi maisha ya ushindi na ya utakatifu katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho unapokuwepo hapa duniani. Lengo la sita ni kukusaidia kupokea kipawa chenye uwezo wa kuishi maisha ya ushindi na ya utakatifu katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho unapokuwa hapa duniani. Tulitazama kitabu cha Ibrania ile sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 6. Tukaangalia na kile kitabu cha Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 15 hadi wa 16, wa 19, wa 16, wa 19. Lakini tukatazama msingi wa somo hili umejengwa kwenye kitabu cha Rumi ile sura ya 8 na mstari wa 14. Naomba tusomee msomaji. Msingi wa somo umejengwa katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho,
Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho,
na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
sawa, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hebu muulize jirani yako, unaongozwa na roho yupi? Mguse tena umuulize, unaongozwa na roho yupi? Amejibuje? Tutaona tu mbele ya safari, tutajua aliyoyakiri ni kweli au sio kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ikiwa ni siku ya pili ya semina yetu, tunaanzia hapa. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na theology nyingi sana kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nami kwa sababu ni mwalimu huwa napenda kujifunza. Nimefuatilia watu wengi wakikaa kwenye mijadala wakipitia kwa habari ya Roho Mtakatifu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tafsiri ni hii: Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, au kwa lugha nyingine ni Mungu katika nafsi ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnapata neema ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii, mmekutana hata na watu wengine wakifanya mdahalo kwa habari ya Roho Mtakatifu, na wakisema kwa maneno yao ya kwamba unapozungumzia kwa habari ya utatu ni upagani.
Na ni walimu wa Kikristo wanafundisha na watu wanasikia. Kwa hiyo wale ambao tumeanza siku ya jana watakuwa wanaelewa wapi tulikoanza na wapi tunakoelekea. Hebu tuende kwa mifano. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutachimbua andiko kwa andiko, kwa sababu kazi yangu ni mwalimu, lazima nikufundishe. Hebu tusome kwa pamoja kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unapoona neno nchi kibiblia, haizungumzii kwa habari ya taifa. Tuna kawaida ya kusema nchi yetu ya Tanzania. Tafsiri ya kibiblia inapozungumza nchi ni mipaka halali ya kiumiliki inayomilikiwa na watu, inaitwa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tena utupu. Na jambo la tatu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo tunaona Mungu alipokuwa akifanya kazi ya uumbaji, aliyehusika katika eneo la uumbaji ilikuwa ni Roho ya Mungu. Kwa lugha nyingine alikuwa ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unapolitazama neno utupu, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Unapoliangalia neno utupu katika lugha ya Kiebrania iliyotumika lugha ya asili ya kuandika Biblia, linasomeka neno hili ni tohu wa bohu, likiwa na maana ya ukiwa, likiwa na maana ya utupu au bila mpangilio. Kwa hiyo dunia ilikuwa katika mfumo ambao hauna mpangilio rasmi, ilikuwa katika mfumo ambao usioweza kuelezeka. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka, jambo la kwanza akashughulika na ukiwa, akashughulika na ile giza. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka, giza likaondoka. Huoni mahali popote Mungu akiliumba giza, kwa sababu yeye ni nuru. Kama uelewi, jaribu kuingia nyumbani kwako kuna giza, uwashe taa uone kama giza litakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni nuru, hakushughulika kuumba giza. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka, jambo aliloshughulika nalo, giza liliondoka, ukiwa ukaondoka. Kwa hiyo kuanzia hapo unaanza kuziona habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haijalishi kwenye maisha yako kunaweza kuwa kuna ukiwa wa namna gani, unapokuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, ukiwa huwezi kukaa. Haijalishi unaona giza kubwa namna gani kwenye maisha yako, ukiwa na Roho Mtakatifu giza haiwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka akaanza kukifanya kila kitu kikae kwenye mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoendelea sura ya 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Huoni mahali akiumba giza, kwa sababu yeye ni nuru. Kwa hiyo kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, vile vitu vilivyokosekana kuwa na mpangilio vikaanza kukaa kwenye mpangilio. Ndipo maji yakaanza kutengwa, zikaanza kuumbwa siku, vikaanza kuumbwa vitu mbalimbali. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu aliachilia mpangilio. Tunaenda pamoja.
Hebu tuangalie kile kitabu cha Ayubu sura ya 33. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 na ule mstari wa 4.
Ayubu 33 mstari wa 4. Roho ya Mungu imeniumba
Biblia inasema Roho ya Mungu imeniumba
na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Roho Mtakatifu akihusika katika uumbaji. Kwa hiyo wengine wanaweza wakamdharau Roho Mtakatifu, wengine wanaweza wasione umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, lakini tunaona Roho Mtakatifu akihusika katika uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Roho ya Mungu imeniumba. Roho ya Mungu imeniumba. Kiebrania kinazungumza kwa habari ya Roho wa Mungu kwa tafsiri ya Ruach, ikiwa ina maana ya Roho wa Mungu kama nguvu ya Mungu. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Ukisoma Kiebrania neno Ruach lina maana ya Roho wa Mungu kama nguvu hai ya Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu alipokuwa akiumba ni nguvu hai ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukapokea mafundisho ya kila namna, lakini lazima msingi wako usimame kwenye neno la Mungu. Anasema na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiebrania ile pumzi ya uhai ni neshamai, ikiwa ina maana ni pumzi ya uhai inayotoka kwa Mungu. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu alikuwa na kazi ya kufanya uumbaji, na Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Wewe unafikiri unapokuwa kwenye maisha yako ya kila siku, kwa sababu umeokoka na umemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama Roho Mtakatifu aliweza kuniumba mimi na wewe, wewe unadhani mambo yaliyokufa kwenye maisha yako anashindwa kuyaumba? Anashindwa kuyatengeneza? Anashindwa kurekebisha vitu vilivyokufa vikaharibika? Ana uwezo. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Bwana Yesu asifiwe. Sikumbuki ni mwaka gani mchungaji Makaya anaweza akajua. Nadhani ilikuwa ni 2021 kama sijasahau. Bwana asifiwe. Tulikuwa tuna mkutano wa Injili mkubwa Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala. Nilitoka Mwanza ninaumwa, nikalazwa. Nilipolazwa nikapata nafuu kidogo. Watu wa huduma wakaniuliza, mwalimu, tunafanyaje? Nikaambia safari ipo na lazima twende tukahubiri. Tukapanda mabasi tukaondoka. Tukaanza kazi ya ujenzi wa jukwaa. Wakati ile kazi inaendelea pale, nikamshtua huyu mzee Makaya, nikamwambia baba, hebu naomba nikuombe kidogo. Akasogea pembeni, nikamwambia baba, nina hali mbaya mno, naomba tuondoke hapa kimya kimya, nipeleke hospitali. Nikaondoka na huyu mzee, tukafika kule, wakapima kila kitu, wakasema kwa kweli hatuoni mgonjwa. Bwana asifiwe. Unanisikiliza vizuri? Wakasema Bwana Yesu asifiwe, hawakuona ugonjwa, wakanipa dawa za kutumia. Lakini kila siku ilipokuwa inaitwa leo, afya yangu ilikuwa inazidi kudhoofika. Sasa kipindi hicho hapa nchini kulikuwa kuna ugonjwa unaitwa corona, na dalili nilizokuwa nazo ukinitazama ni kama vile na corona. Nikajikaza siku ya kwanza nikafanya mkutano. Nilikuwa nikisimama madhabahuni, Mungu anashuka kwa viwango vya ajabu. Watu wanaponywa, wanafunguliwa hata kama sijaanza maombezi. Lakini nikitoka hapo mimi wananibeba, wananipeleka hospitali. Bwana asifiwe.
Yaani wewe unaombea wengine wanapona, wengine wanafunguliwa, wewe bado mgonjwa. Nikawa napewa dawa natumia. Siku kama ya tatu hivi nikaanza hospitali. Nikamwambia daktari, unasikia hizo kelele za vyombo hizo? Mimi ni mhubiri natakiwa niende, piga sindano. Akanichoma sindano. Nikamaliza, nikaamka, nikaenda kwenye mkutano. Watu walikuwa wananishika huku na huku, ukiangalia kama vile ni style fulani tunatembea tumeshikana mikono hivi watatu, kumbe wananitegemeza. Hali ni mbaya. Nikishuka kwenye madhabahu wananibeba hospitali. Mchungaji akafikia hatua akasema, sasa Raymond utakufa, tutafute mhubiri mwingine asimame. Nikamwambia hii vita ni ya kwangu. Kama Mungu ataniacha nife kwenye madhabahu, acha nife, si mtu mwingine kuhubiri. Huyu mzee akajipanga na yule mchungaji, wakaenda Mbagala, walikuwa wanaenda siku ni jambo gani, wakaniacha pale nyumbani. Kwa nini nakupa ushuhuda? Nilipokuwa pale, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kula, wanapika kila aina ya vyakula vizuri unavyovijua, kila kitu wanapika. Watakuletea maziwa yananishinda, maji ya kunywa siwezi kunywa kwa sababu mdomo wote ulikuwa umejaa vidonda, pote humu nimejaa vidonda. Lakini kwenye kuhubiri changamoto sioni, nikimaliza kuhubiri kazi iko pale. Bwana tusaidie. Waliponiacha nikakaa kwenye kile kiti usiku kucha silali, nilikuwa na hema tu, ndio nilipokuwa napumua. Nikakaa kwenye kitanda nikaanza kumkumbusha Mungu, Mungu kumbuka utumishi wangu. Kuna muda sipati nafasi ya kukaa na familia. Kama tuna uwezo wa kusafiri miezi mitatu, nimeacha watoto, nimeacha familia, muda wangu mwingi nautumia kwenye huduma. Mungu nikumbuke. Ninalia kwa uchungu, nimekaa kitandani. Siku hiyo sitokaa nikasahau. Nilisikia nguvu isiyokuwa ya kawaida imenishukia. Nilikuwa katikati ya kitanda, sijui nilifikaje chini. Nikatapika sana sana. Alafu nikasikia sauti inaniambia sumu imemtoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikatapika mno. Nilipoanguka nikamuita kijana mmoja alikuwa ni Mkenya, nikamuita Tom. Akaja, nikamwambia usiwaambie watu kitu kilichotokea, unaomba usafishe hapa. Nikajicheki mwili kama una nguvu. Siku ile kwa kweli nilikula, sijawahi kula tangu nizaliwe. Nikamwambia nini mmeivisha hapo wali, nikaa. Nini kingine kipo, kuna tumetengeneza supu ya nyama pamoja na ndizi, nikaa. Walikuwa wameniletea maziwa jana, nimeshindwa kuyanywa, nikanywa. Nikanywa horo, nikanywa maji, nikanywa juisi, nikala matunda. Nikawa nafikiria na mimi siku ambazo nilikuwa sili. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio umuhimu wa Roho Mtakatifu. Semina ilipoisha, hali ikawa mbaya. Huyu mzee akapata mawazo, tukimpeleka hospitali ya Lugalo ya jeshi, huyu jamaa anawekwa karantini. Hata cha msingi, hata kuna mtoto mmoja wa mchungaji akampigia simu, nikaenda private. Nikafika pale, yule jamaa akaniambia, ni wewe utakuwa umeshakufa. Nikamwambia kwa kweli, kwa neema ya Bwana ndio maana sijafa. Kwa sababu nilikuwa nimevaa makoti mawili ya suti, lakini yote yamechemka ya moto. Hali mbaya. Nikafika pale, ilikuwa ni sindano unachoma kila eneo, kila eneo sindano. Madrid. Nikaingia kwenye vipimo usiku. Nilipoingia kwenye vipimo, nilipewa majibu yalinivunja moyo. Mbona unanishangaa? Mimi nakushangaa. Nikaambiwa ya kwamba nina tatizo ndani ya mwili wangu. Nimepata ugonjwa unaitwa fungus. Umeshakula huko kwenye utumbo, umepanda mpaka huko juu na unaelekea kichwani. Nikazani ni mwisho. Akaniambia mwili wa binadamu una valvu 4. Valvu zako 3 kwishine zimeharibika. Valvu moja tu ndio inaonekana nzima. Nikazani ni mwisho. Wakaniambia una malaria 20. Wakaniambia una minyoo, wakaniambia una typhoid. Nikazani yameisha. Wakaniambia nyongo yako ina changamoto, inatema asidi nyingi sana. Humu ndani umebabuka, utumbo umebabuka. Nikazani ni mwisho. Wakaniambia mapafu yako yana mashimo yametoboka toboka.
Unaonaje hiyo sura? Nilikuwa nikikohoa hivi natoa damu, damu zinatoka. Nikaambiwa kuanzia leo hakuna kuhubiri. Badilisha lifestyle ya maisha ya kula. Nikasema sasa kama na hii hali mimi si ni mfu. Nikasema sasa nitakutumikia Mungu by power by force. Kama kufa ni wakufa tu. Nikawa naenda na lala madhabahu. Ninamlilia Mungu, namwambia Mungu nikumbuke. Ukiniponya nitakutumikia zaidi ya nilivyokutumikia. Nikumbuke. Ninalia, ninahangaika. Mwili mzima ulikuwa ukinishika hivi, yaani ni kama vile nina maumivu makali. Mwili mzima unauma. Nyumbani walipoteza tumaini. Hakuna mtu alikuwa anajua kama nitaishi. Hakuna mtu alikuwa anajua kama nitapona. Nikawa nakuja nalala madhabahuni ninalia, namwambia Mungu nikumbuke. Mungu nikumbuke. Na nikapata jaribu. Nikaanza kuja mialiko. Unatakiwa kwenda kuhubiri. Tunasikia ni mgonjwa, nasema mimi nishapona, niko sawa. Ninajikaza lakini hali ni mbaya. Ninaenda ninasimama, watu wanapona wanafunguliwa, lakini bado ninaumwa. Watu wa huduma walikuwa wameshanielewa, nikitoka hivyo wananiwahi, wananichukua, wananikimbiza nyumbani. Ninatetemeka mwili mzima, naenda wananifunika mablanketi. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikihubiri natapika damu, nafuta na leso, mtu atajua najifuta jasho, lakini damu zinatoka. Ninaendelea kuhubiri, ninaendelea kuhubiri, ninaendelea kuhubiri, ninaendelea kuhubiri. Niache kumwabudu huyu Yesu niende kwa nani? Yale niliyozuiwa ya kwamba nisifanye, leo niko mbele zako ninahubiri. Vyakula nilivyokatazwa nisile, leo ninakula, nina afya njema, ninaendelea kutangaza habari njema za huyu Yesu aliye hai. Kwa yale yasiyoshindikana kibinadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu aliweza kuumba mwanadamu, haijalishi na changamoto ya figo anaweza akaumba, haijalishi na changamoto ya maini anaweza akaumba mengine, haijalishi na changamoto ya utasa anaweza akaumba mengine, haijalishi na changamoto gani, ukimwamini huyo Roho Mtakatifu ukatembea naye, ina habari njema ya kwamba anaweza akatenda jambo jipya kwenye maisha yako, kila mtu akashangaa. Mchungaji Makaya alikuwa ananipa ushuhuda, kuna mtu alikuwa anamuombea na mimi namjua. Ule ushuhuda nikabaki na tafakari sana kazi za Mungu. Huyu mzee akaniambia, bwana, yule mtu fulani kule Mbagala alikuwa anaenda kuhubiri. Huyu mtu bwana alipata changamoto ya uzazi, akang'olewa kizazi. Yaani kizazi kikaondolewa, kikatolewa kabisa. Kwa hiyo tumaini la kuzaa tena alipo. Lakini ni majuzi tu tena taarifa tumezipata tukiwa hapa. Wameenda hospitali kupima, wanaambia kizazi kipo, kimerudije, anajua fundi stadi wa uumbaji amerejesha kizazi. Kama Mungu aliweza kuumba mtu, anashindaje kuumba hivyo viungo? Yaani binadamu anatengeneza gari na pikipiki, anatengeneza na spare zake, kwamba injini ikifa anafunga nyingine, gearbox ikifa anafunga nyingine, oli ikiharibika inafunga nyingine, tairi ikiisha linawekwa jingine. Mungu wetu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema Roho wa Mungu ndiye aliyeniumba na pumzi ya uhai. Ile pumzi yake ya uhai ndio inayotufanya kuwa hai, ndio inayotufanya kuimarika. Kwa hiyo maisha yako kama mtu uliyeamini, bila msaada wa Roho Mtakatifu, kutembea kwenye hii dunia ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vifuatavyo ninavyotamani tutazame. Roho Mtakatifu alijulikana kwa majina tofauti tofauti katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Roho Mtakatifu alijulikana kwa majina tofauti tofauti katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Kwa hiyo tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu, hatumuoni tu katika Agano Jipya, tunamuona pia katika Agano la Kale.
Katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu alijulikana kama Roho wa Mungu. Hiyo unaipata kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 2. Lakini pia Roho Mtakatifu alijulikana kama Roho ya Bwana au Roho ya Yehova katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 3 na ule mstari wa 10. Kwa hiyo ukikutana na neno Roho wa Bwana, uelewe alikuwa anamaanishwa Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu alijulikana kama Roho yake Takatifu. Kama ulishakutana na mstari huo kwenye Biblia, Roho yake Takatifu utaipata kwenye kitabu cha Isaya sura ya 63 na ule mstari wa 10 hadi wa 11. Lakini pia Roho Mtakatifu katika Agano la Kale anajulikana kama Roho wa hekima na maarifa. Roho wa hekima na maarifa. Kitabu cha Isaya 11 na ule mstari wa 2. Lakini pia anajulikana kama Roho wa neema na maombi. Roho Mtakatifu katika Agano la Kale anajulikana kama Roho wa neema na maombi. Kitabu cha Zekaria ile sura ya 12 na mstari wa 10. Lakini pia Roho Mtakatifu katika Agano la Kale anajulikana kama Roho wa uzima au pumzi ya Mungu. Roho wa uzima au pumzi ya Mungu. Kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 na mstari wa 4. Lakini unapokuja katika Agano Jipya, Roho Mtakatifu anajulikana kama Roho Mtakatifu. Utaipata kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 na mstari wa 19. Lakini pia katika Agano Jipya, Roho Mtakatifu anajulikana kama Roho wa Mungu. Ukikutana na neno linasema Roho wa Mungu, ndio Roho Mtakatifu. Inapatikana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 9. Lakini pia Roho Mtakatifu anajulikana kama Roho wa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu kile kile, ni jina lile lile, lakini lina majina tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vyema nikuchambulie hivi ili tunakoenda uweze kunielewa vizuri. Lakini pia Roho Mtakatifu anajulikana kama Roho wa Kristo. Kwa hiyo ukiona kwenye maandiko Roho wa Kristo au Roho aliyemfufua Yesu Kristo, uelewe ni habari za Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Lakini pia Roho Mtakatifu anajulikana kama Roho wa kweli. Kwa hiyo ukisikia neno Roho wa kweli ni habari za Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu cha Yohana 16 na ule mstari wa 13. Lakini pia Roho Mtakatifu anajulikana kama Roho wa neema. Roho wa neema. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 na mstari wa 29. Lakini Roho Mtakatifu anajulikana kama Roho wa utukufu. Roho wa utukufu. Petro wa kwanza mstari wa 4, sura ya 4 na mstari wa 14. Roho wa utukufu. Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 14.
Lakini Roho Mtakatifu pia katika Agano Jipya anajulikana kama Roho wa uzima. Roho wa uzima. Kitabu cha Rumi 8 mstari wa 2. Lakini pia Roho Mtakatifu anajulikana kama Roho wa kufanywa wana. Roho wa kufanywa wana. Ni kitabu cha Rumi 8 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekupa ufafanuzi wa Roho Mtakatifu alijulikana vipi katika Agano la Kale na anajulikana vipi na kwa majina yapi katika Agano Jipya? Itakusaidia kupata mkusanyiko wa kuelewa Roho Mtakatifu kwa kina, na itakusaidia kutengeneza ndani yako shauku ya kutamani maisha yako yaongozwe na Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu alipojifunua kwa majina niliyokutajia katika Agano la Kale, kuna namna alivyotenda kazi akiwa katika Agano la Kale, na majina niliyokutajia ya Roho Mtakatifu alipojifunua katika Agano Jipya, kuna namna anavyotenda kazi katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tutazame utendaji wa kazi alizozitenda katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, uanze kuoanisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu alivyotenda kazi katika Agano la Kale, alikuwa juu ya watu maalum na kwa wakati maalum. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya watu maalum na kwa wakati maalum. Kwa hiyo katika Agano la Kale Roho Mtakatifu hakuwa kwa kila mtu. Hapana, hakuwa kwa kila mtu. Badala yake Roho Mtakatifu alikuwa kwa watu maalum na kwa wakati maalum, sio kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipoingia Agano Jipya, Roho Mtakatifu anakaa daima ndani ya watu wanaomwamini. Sasa unaweza ukaona tofauti. Katika Agano la Kale hakukaa kwa kila mtu, walikuwa ni watu maalum na kwa wakati maalum. Lakini lilipoingia Agano Jipya, alikaa daima ndani ya watu wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona alipokuwa akitenda kazi katika Agano la Kale ni tofauti na anavyotenda kazi leo katika Agano Jipya. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuona hapo kazi ya msalaba ilikuwa ni kubwa. Ya Mungu alikuwa analeta kitu kikubwa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Roho Mtakatifu katika Agano la Kale alikuwa anashuka kwa manabii, kwa wafalme, kwa waamuzi na kwa mafundi kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa ashuki kwa kila mtu. Alikuwa anashuka kwa manabii peke yake. Alikuwa anashuka kwa wafalme peke yake. Alikuwa anashuka kwa waamuzi. Wana wa Israeli walikuwa wamewekewa waamuzi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anashuka kwa waamuzi, lakini pia alikuwa anashuka kwa mafundi stadi ambao walikuwa wana kazi maalum nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo hao watu wengine hawakuwa na nafasi ya kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Unaweza ukaona tofauti jinsi ulivyo. Habari hizo utazipata kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 5. Lakini pia utazipata kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 34. Na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 13. Lakini sasa katika Agano Jipya Roho Mtakatifu anakaa ndani ya kila mtu aliyezaliwa mara ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu anaingia, anafanya makao ndani yako. Kwa hiyo huku ilikuwa ni kwa manabii, ilikuwa ni kwa waamuzi, ilikuwa ni kwa wafalme. Lakini katika Agano Jipya Mungu akabadilisha utaratibu. Kila anayemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu anaingia, anafanya makao ndani yake. Unaweza ukaona utofauti. Lakini jambo la tatu, Roho Mtakatifu katika Agano la Kale alipomaliza kazi yake aliondoka kwa watu wao. Maana yake kama alikuwa anashuka kwa manabii, akimaliza kutabiri anaondoka. Alikuwa akishuka kwa wafalme, akimaliza kazi yake anaondoka. Alikuwa akishuka kwa waamuzi, akimaliza kazi iliyomfanya kushuka anaondoka. Lakini tunapokuja katika Agano Jipya, utendaji kazi ukawa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano Jipya Roho Mtakatifu hamuachi muamini, na anakaa ndani ya watu waliomwamini na kuweka muhuri wa uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukienda sokoni Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ukienda kijijini hata kama kuna wachawi haututishiki kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ukienda chooni na bafuni hata kama wanatuma majini, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kila unakokwenda Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo utendaji kazi ukabadilika. Jinsi alivyotenda kazi ya Agano la Kale ni tofauti na anavyotenda kazi katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko jambo la ngapi? Mnanifuatilia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, Roho Mtakatifu alitoa unabii, hekima, nguvu na uongozi kwa watu wachache tu waliochaguliwa. Roho Mtakatifu alitoa unabii, hekima, nguvu na uongozi kwa watu wachache tu waliochaguliwa. Utaipata kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 25 hadi wa 29 na kitabu cha Isaya sura ya 61 na mstari wa kwanza. Lakini katika Agano Jipya amewagawia waumini wote kalama mbalimbali kwa manufaa ya kulijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema katika Agano la Kale alitoa unabii, hekima, nguvu na uongozi kwa watu wachache waliochaguliwa. Lakini katika Agano Jipya mambo yakabadilika. Anawagawia waumini wote kalama mbalimbali kwa manufaa ya kulijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ndani ya kanisa kuna mchungaji, ndani ya kanisa kuna wazee wa kanisa, ndani ya kanisa kuna mashemasi, ndani ya kanisa kuna waombaji, ndani ya kanisa kuna kila mtu amepewa kalama ya namna ambavyo anamtumikia Mungu kwenye hiyo huduma. Bwana asifiwe. Humu nani ambaye ana huduma ya kufanya? Nyosha mkono juu. Haya, nimeuliza swali gumu. Hapo huwezi kunyoosha kwa sababu utaonekana ni mwenyewe eti. Wangapi humu kanisani wana huduma za kufanya? Nyosha mkono juu. Sasa wewe uko upande gani? Kwa Mungu kama sikuoni, kwa shetani naye kama sikuoni, uko wapi? Hebu ngoja nitafute hili andiko. Baba yetu wa kiroho anasema andiko la dharura. Kweli hili ni andiko. Hili ni andiko la dharura. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni andiko la dharura, nikusaidia hapo. Roho Mtakatifu amenipigisha breki hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16.
Sasa utajua wewe uko fungu gani. Hebu nisomee.
Yohana sura
16. 15 mstari wa 16.
anasema hivi,
Twende kwa vituo taratibu.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Mungu anasema hivi, sio sisi au sio wewe uliyemchagua Mungu. Tunaenda pamoja?
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
Bali ni Mungu aliyekuchagua wewe. Hivyo hivyo Yesu ulivyo, Mungu kakuchagua. Halafu alipokuchagua alitaka ufanye nini?
nami nikawaweka mwende
Anasema nami nikakuweka. Kwa hiyo Mungu alipokuchagua hakuishia hapo, akakuweka. Na ndio maana wewe sio mshirika wa mchungaji mwingine. Na ndio maana usali kwingine, unasali hapa. Kwa sababu gani? Mungu amekuchagua. Alipokuchagua akapita makanisa yote akakuleta hapa. Anapokuchagua anakuweka. Akishakuweka, Mungu anachotaka uende umzalie Mungu matunda.
mwende mkazae matunda,
Kuna watu huko wananiangalia vibaya. Ngoja tuhamie upande.
na matunda yenu yapate kukaa,
Na matunda yenu mtakayozaa, Mungu anachotaka yapate kukaa.
ili kwamba lolote muombalo
Ili kwamba
Baba kwa jina langu
lolote muombalo Baba kwa jina langu, jina la nani? Jina la Yesu.
jina awapeni.
Rudia kusoma vizuri.
Ili kwamba lolote
Ili kwamba lolote
muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
muombalo Baba kwa jina langu pate kupewa. Sasa nisikilize. Wewe kama hauna huduma ya kufanya, maana yake humzalii Mungu matunda. Baba watu hapa anaweza akahangaika kuweka mikono mpaka utaota kipara. Usitegemee utawahi kutibiwa. Amina zimekata. Kwa sababu sinakwambia ukweli. Hivi wewe mpaka umshawishi Mungu aache kazi zake akutazame wewe, umefanya nini cha maana? Mimi nilimkumbusha Mungu, kumbuka kazi ninazofanya, ninakutumikia, nina mke na watoto na waacha miezi 4, miezi 3 niko kwenye huduma. Kwani hawapendi huyo mama apende kukaa na mke wake? Hao watoto wapende kukaa na baba yao? Kwa hiyo Mungu kweli akapima, ila huyu akiondoka huyu jamaa nitapata hasara. Ngoja nimuongeze miaka. Ndivyo ilivyokuwa kwa Hezekia. Wewe una kitu gani cha kumshawishi Mungu ashughulike na hiyo ndoa? Una kitu gani cha kumshawishi Mungu ashughulike na huo uchumi? Una kitu gani cha kumshauri Mungu afanye aache mambo yote akutazame wewe? Jitahidi kuwa na huduma ya kufanya nyumbani kwa Mungu. Unaweza ukawa na huduma unahakikisha tu unamwombea tu mchungaji, unaliombea kanisa la Mungu. Mimi ni moja ya huduma naipenda, Mungu kanipa huduma ya kuomba. Likija jina la Naomi unaomba kwa ajili yake. Unasikia msukumo muombee fulani, unamwombea. Vile unavyoshughulika na mambo ya Mungu ndivyo Mungu anavyoshughulika na mambo yako. Hujanielewa bado. Biblia inasema hivi, yule anayejiangamiza ndio anajiokoa. Yule anayetaka kujiokoa ndiye anajiangamiza. Yule anayetaka kujiokoa ndiye anajiangamiza. Chagua unataka kwenda wapi? Ujiangamize ili ujiponye au ujionee rehema ili ujiangamize? Tafuta huduma ya kufanya nyumbani mwa Bwana. Kama ni kudeki, kufanya usafi ni huduma, Mungu anajua. Roho Mtakatifu alipoachiliwa kwa kanisa katika Agano Jipya, amegawa vipawa na karama. Kwa hiyo anza kutafuta huduma ya kufanya. Kama ni huduma ya kushuhudia, nenda ushuhudie watu. Waambie Yesu ni mzuri. Biblia inasema kila aliye na mwana, mbona wewe umekosa ushuhuda? Yaani unajua hata mtaani wenyewe hawajui kama umeokoka au hujaokoka.
Tukichukua kundi la wapagani tukaliweka hapo na yetu kwa kuchanganyana, hawawezi kutofautisha. Bwana asifiwe. Natamani semina iwe na mabadiliko kwenye maisha yako. Bwana akubadilishe utoke kuwa mtu wa zamani ukageuze ukafanywe kuwa mtu mpya katika jina la Yesu. Tafuta kitu cha kufanya nyumbani mwa Mungu, tafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kwa bidii kitu cha kufanya. Unajua kuna wakati mwingine watu na walaumu wachungaji. Nikafanya tathmini ya kwangu. Ukifanya kitu cha kugusa moyo wa Mungu, usitegemee mchungaji akupenda, atakupenda. Sasa wale watu wengine wanaanza, mchungaji ana upendeleo, anaangaliaga watu wenye hela. Sasa kama mtu ana huduma ya kutoa, wewe hujui mchungaji kaamkaje, hujui mchungaji kalalaje, huna habari, yeye una ya kwako tu. Sio wewe, ni wale wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao. Bwana asifiwe. Ujumbe umefika kwa unaomuhusu. Tuko hatua ya ngapi? Tuko hatua ya ngapi? Tuko hatua ya 4. Hatua ya 5. Roho Mtakatifu katika Agano la Kale alitabiriwa siku moja angemiminwa juu ya watu wote wenye mwili. Kwa hiyo Mungu alipotazama kipindi cha nyakati zinazokuja, akaweka agano. Akaweka agano ya kwamba siku zinazokuja, nyakati za mwisho, nitawamwagia watu wangu roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na utabiri huo ukatimia katika Agano Jipya. Ulitimizwa kipindi cha Pentekoste. Pentekoste ni siku ya 50. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 8. Ahadi hiyo ilitimizwa siku ya Pentekoste. Kwa hiyo siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alipowashukia watu, ndipo zikaanza kuhesabika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo la sita, Roho Mtakatifu alifanya kazi ya uumbaji na kuhifadhi uhai. Katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu alifanya kazi ya uumbaji na kuhifadhi uhai. Utaipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2 na kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4 na kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 30. Lakini katika Agano Jipya utendaji kazi wake unabadilika. Anafanya kazi ya kuzaliwa na kuumba upya maisha ya waamini. Katika Agano Jipya anafanya kazi ya kuzaliwa ndani ya mtu na kuumba upya maisha ya waamini. Mimi kabla sijaokoka usingetamani hata nisimame mbele yako. Kuna mtu mmoja tulikuwa tumesoma naye akaniambia, mtumishi wa Mungu, siamini kama ni wewe. Nikamuuliza kwa nini? Anasema huyu sio wewe tuliyosoma na wewe. Wewe kabisa, wewe ni mtumishi wa Mungu wewe. Na ni dini fulani hivi, kwa sababu watu wanatusikiza kwa njia ya mtandao, ni dini fulani hivi ambao huwa hawamwamini Yesu. Akasema sasa nimeamini kama wewe umeokoka, ninaona matangazo yako kwenye mitandao, unasimama mbele ya maelfu ya watu, kweli Mungu yupo. Kweli Mungu yupo, nimeamini Mungu yupo. Kama umeokoka wewe. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya maisha ya muamini anakuzaa upya. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita na sasa yanaonekana mapya. Kwa hiyo tutakushangaa umeokoka halafu tunayaona ya zamani. Kwa tafsiri hiyo hujaokoka. Watu waliookoka, ulikuwa unakunywa pombe zamani, ukiokoka kiu ya pombe inakata. Ulikuwa ni mzinzi, uzinzi unaondoka.
Ulikuwa ni mchawi, uchawi unakuachia. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ana kazi ya kukufanya kuwa wapya kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la saba, katika Agano la Kale Roho Mtakatifu aliliongoza taifa la Israeli. Utaipata kwenye Nehemia 9 mstari wa 20 na Isaya 63 mstari wa 11 hadi wa 14. Aliliongoza taifa la Israeli. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa ni kiongozi wa taifa la Israeli, akiliongoza. Lakini katika Agano Jipya utendaji kazi unabadilika. Ana kazi ya kuliongoza kanisa la Kristo kote duniani. Naona jinsi mambo yanavyobadilika. Alikuwa analiongoza taifa moja tu la Israeli, lakini katika Agano Jipya ana kazi ya kuliongoza taifa la Mungu duniani kote. Na tunapozungumza kwa habari ya kanisa, sio jengo. Tunazungumzia muamini aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaitwa kanisa. Kwa hiyo ana kazi ya kutuongoza. Na ndio maana ujumbe wetu na kichwa kinasema umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utapata hizo habari kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 na kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 2 hadi wa 4. Ana kazi ya kuliongoza kanisa la Kristo duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoona utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, unajifunza nini? Na unapata picha gani? Katika Agano la Kale Roho Mtakatifu walipokuwa wanachaguliwa wafalme, walipokuwa wanachaguliwa wanatawazwa manabii, walikuwa wanamiminiwa pembe ya mafuta. Kwa nini pembe ya mafuta? Kuna tofauti kati ya chupa ya mafuta na pembe ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sauli hakumiminiwa pembe ya mafuta, alimiminiwa chupa ya mafuta. Lakini Daudi alipotawazwa kuwa mfalme, alimiminiwa pembe ya mafuta. Chupa ya mafuta ilikuwa inawakilisha ni ufalme ambao ni wa mpito. Kwa sababu upatikanaji wa Sauli ni watu wenyewe walijichagulia wenyewe. Wana wa Israeli ilifikia hatua wakachoka Mungu kuwa kiongozi wao, wakatamani na wao wawe na mfalme wa kuongoza badala ya Mungu. Mungu akamwambia, nataka hilo sawa. Akajaribu kuwaeleza athari za huyo mfalme jinsi atakavyowatesa na nini, lakini bado moyo wa mwanadamu uling'ang'ania. Mungu akawaacha. Lakini tunakuja kuona pembe ya mafuta ikimiminwa kwa Daudi. Maana yake ni ufalme unaodumu umetoka kwa Bwana. Sasa nataka uone mafuta katika Agano la Kale yalikuwa na kazi gani? Walipokuwa wakimiminiwa pembe ya mafuta, ilikuwa ni ishara ya kuwakilisha upako wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana walikuwa wanamiminiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza, alafu uone katika Agano Jipya tunatakiwa kutembea kwa namna gani. Kimbia hapo tukimbiza. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2.
Yohana Injili
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27.
sura ya 2 mstari wa 27. Nanyi, anasema hivi, nanyi mafuta yale mliyoyapata,
Hebu soma sasa kwa ushindi. Soma kwa ushindi tusikilizane.
nanyi mafuta yale mliyoyapata
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake.
kwake
Maana yake katika Agano Jipya kuna mafuta tunayoyapata kwa Mungu. Tunaenda pamoja. Endelea.
yanakaa ndani yenu,
Yale mafuta kwa sababu Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema yale mafuta tuliyoyapata kutoka kwa Mungu yanakaa ndani yetu. Tunaenda pamoja? Zamani mafuta walikuwa wanamiminiwa nje, lakini katika Agano Jipya mafuta hayamiminwi nje. Unapookoka mafuta yanawekwa ndani ya mwamini. Endelea kusoma.
Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha,
Wala hatuna haja ya mtu mwingine kuwafundisha,
lakini kama
lakini
mafuta yake yanavyowafundisha
kama mafuta yake yanavyotufundisha
habari za mambo yote,
habari za mambo yote,
tena ni kweli wala si uongo,
tena ni kweli wala sio uongo.
na kama yalivyowafundisha
Na kama yalivyowafundisha, tukae ndani ya hayo mafuta.
kaeni ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayetusikiliza kwa njia ya mtandao na wewe ulioko mahali hapa, chukua hii, itakusaidia. Leo tuna washirika ambao usiku na mchana wanakimbilia kunywa mafuta. Inasikitisha. Kanisa la Mungu linaenda wapi? Sikatai ni mapokeo yao na imani zao, lakini unapookoka, Biblia inasema mafuta yale mliyoyapokea mlipoamini yanakaa ndani yenu. Kwa hiyo hapo ulipo, kwa sababu na Yesu Kristo kuna upako wa Roho Mtakatifu ambao unafananishwa na mafuta. Huwezi kunielewa? Hebu tuangalie tafsiri ya Kigiriki, kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 umeandikwa kwa Kigiriki. Neno mafuta kwa Kigiriki lina tafsiri ya neno krisma. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo kwa tafsiri ya sasa tungeita upako au anointing kwa Kiingereza. Kwa hiyo krisma ni upako. Tunapozungumzia mafuta tunaongelea upako. Kwa hiyo wewe unapookoka ndani yako kuna upako ambao ndio krisma, ambao ndio anointing, ambao ndio mafuta ya Roho Mtakatifu yako ndani yako. Na yana kazi ya kukufundisha, yana kazi ya kukuongoza. Sasa inashangaza unapoenda kutafuta mafuta mengine wakati Mungu kaweka mafuta original ndani yako. Ujumbe ukumbuka lengo la ujumbe huu, lengo la somo hili ni kukukumbusha kuna nyakati mpya. Utatoka hapa utaenda Musoma, utaenda Mwanza, utakutana nao, unaweza ukaingia kitu. Kama uko hawapo ujue wapo. Tulienda Dar es Salaam kufanya mkutano wa Injili. Huwa tuna desturi tunapohubiri tunasema wale wenye shida mbalimbali wamuone mhubiri. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu vyombo tulivyokuwa tunavihubiria kulikuwa kuna zile all speaker zinafika mbali. Kuna familia moja wakamkokota mzazi wao wakamleta. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa madhabahuni, mchungaji Makaya na watumishi wengine tulionao kwenye huduma. Sasa nimemaliza pale, namshukuru Mungu, na shangaa mtu analeta umebebwa huku na huku. Nikamsalimia mama, Bwana Yesu asifiwe, amina. Yuko vibaya na huko. Nikamsalimia, shikamoo, marhaba. Akaniambia mwanangu ninaumwa sana, naomba uniombee. Nikamuuliza unaumwa nini? Akaniambia nilienda kupima hospitali, nina shida ya moyo. Nikamuuliza moyo una shida gani? Akasema moyo umejaa mafuta. Nikamwambia mama pole sana, lakini sio vile mtumishi, haya magoti yangu naona nimekuja wamenibeba, siwezi kutembea. Nikamuuliza shida ni nini? Wananiambia mafuta kwenye magoti yameisha. Huo kuna uroto, unaitwa uroto, unafanya mguu uweze kujikunja, amekauka, kwa hiyo mifupa inasagaa. Nikamwambia je, ulitumia kwa uaminifu madawa hospitali? Akasema kweli, bila uponyaji. Nikamwambia Yesu yupo atakuponya. Nikasikia ndani ya moyo wangu kumuuliza, je, umeshajaribu njia nyingine? Ni vizuri kuongozwa na Roho Mtakatifu, na ndio ujumbe tulionao.
Ilikuwa ni uongozi wa Roho wa Mungu, nasikia kutoka ndani kumuuliza. Yule mama akasema ni kweli. Nikamwambia umetumia njia gani? Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilienda kwa nabii fulani. Na mhifadhi. Nikamwambia okay, ulipoenda kwa nabii kule nini kilitokea? Akaniambia tulipoenda kwa nabii kule, sasa hivi angalau kidogo najisikia nafuu, kwa hiyo nilikuwa napewa mafuta ya upako na kunywa. Nikamwambia wewe mama, hebu subiri kidogo. Wewe umeniambia moyo umejaa mafuta alafu bado unakunywa mafuta? Hii nini sasa hii? Yaani hospitali wamekwambia moyo umejaa mafuta, alafu bado unaenda kushindilia kunywa mafuta. Nikawa mkali kabisa. Yule mama alikasirika. Na ukitaka kujua mtu amepotea kwenye imani za leo, gusa hiyo mama, utamuona tu usoni alivyo, anaanza kubadilika. Mama akawa mkali, akasema tatizo nyie watumishi mna mabifu, ampendi watumishi wengine. Nikajua hiki ndio kilichokuwa ndani yake. Moyoni najiongelesha, Roho Mtakatifu nakushukuru kunisaidia kuuliza hili swali. Nikamwambia mama, imekuwa tena tugombane? Akasema hapana, mimi watumishi wa leo nawashangaa. Yaani nyie mnakuwa mna wivu na maendeleo ya watumishi wengine. Roho Mtakatifu akanipa neno la ufahamu. Sema neno la ufahamu. Tutajifunza haya mambo wiki hii. Sema neno la ufahamu. Nikainamisha kichwa chini, nikapata neno la ufahamu. Nikamwambia mama, sikiliza. Wewe unaamini mafuta ya upako? Akasema sana, tena nilisaidia. Nikamuuliza mbona hujapona? Akasema mimi nilisaidia hali ilikuwa hivi. Nikamwambia sasa mimi siamini mafuta ya upako, mimi naliamini jina la Yesu. Nikamwambia je, uko tayari tupime mafuta ya upako na tupime jina la Yesu? Mama akaingia kingi akasema yeye yuko tayari. Nikamwambia sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako. Mimi mwenye dhambi. Akasema mimi mwenye dhambi. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Dhambi zangu zote, dhambi zangu zote. Na makosa yangu yote, na makosa yangu yote. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Kwa uwezo wa Roho wako, kwa uwezo wa Roho wako. Uwe Bwana, uwe Bwana, na kiongozi, na kiongozi, na mwokozi, na mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo, nimeokoka, nimeokoka. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba uniponye, naomba uniponye. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kaambia mama, nataka nikuombee. Niliomba maombi magumu. Maombi yaliyoomba Elia. Nikasema, e Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako. Nao umesema na waheshimu watumishi wako. Na mimi niko hapa. Mama huyo anayeamini mafuta ya upako, na mimi naliamini jina la Yesu. Ni jina linalopita majina yote, hata yakiwemo mafuta ya upako. Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mafuta ya upako anayoyatumia, pepo zikalipuka. Kaanza kugaragara chini, tukakemea kemea. Mama anajitupa huko, anaruka huko, jitupa huko. Mwisho wa siku akafunguka. Nikamwambia mama, wakaona tumewahi kumshika, nikamwambia mwachilieni. Yesu yuko hapo, mwachilieni. Wakamwachia mama, mama tembea, anaanza kutembea mwenyewe. Nyoosha mguu, ananyoosha miguu. Kimbia, anakimbia. Ehe, moyo ulikuwa unajisikiaje? Naona kama ni mwepesi. Nikamwambia hakuna cha moyo, hakuna cha miguu. Ndiyo jina la Yesu ambalo liamini ndilo limekupa uzima. Nami nimelileta hilo jina la Yesu, ni jina linalopita majina yote. Mama akatoka mzima. Kwa tuna Wakristo wengi wa namna hiyo wamejaa makanisa. Wewe kwa sababu kwenye Biblia ukitafuta neno mafuta utakutana nayo tu. Ndio maana nimeanza kukupa ufafanuzi Agano la Kale na Agano Jipya ili tuelewane. Kwa hiyo Agano la Kale walikuwa wanatumia mafuta kama ishara. Okay, twende kwa mfano huu. Na dakika 15 zimebaki nyingi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulishawahi kwenda sehemu ukakutana na kibango, bango limeandikwa hivi, kituo cha afya Majimoto. Alafu akakuandikia ili ufike kwenye hicho kituo ni mita 20 au 50 au 100 au bango la shule. Wamekuonesha na mshale ni huku. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nani ambaye huwa anafika kwenye lile bango akasema nimefika kwa sababu ni kibao kimeandikwa Majimoto hospitali? Akawakuta pale madaktari. Kwa nini?
Lile bango ni ishara kukuonesha umefika pale, kuna mahali unatakiwa uelekee. Kwa hiyo walipokuwa wakitumia mafuta ya upako ilikuwa ni ishara ya kutuonesha ujio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika Agano Jipya hatuhangaiki tena kunywa mafuta, kwa sababu ndani yetu kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yana kazi ya kutufundisha. Katika Agano Jipya hatuwezi kuhangaika kunywa maji, kwa sababu Yesu Kristo tuliyemwamini yeye ni maji yaliyo hai, na ukimwamini mito ya maji inatoka ndani yako, haitakiwi kunywa maji mengine. Hatuwezi kuhangaika kutumia chumvi ya upako, wakati Biblia imesema tunapomwamini Yesu sisi ni chumvi ya ulimwengu. Unapomwamini Yesu wewe ni chumvi. Ukiingia mahali ambapo hakuna ladha, wanapokea ladha kwa sababu umeokoka. Hatuhitaji kuwa na chumvi nyingine. Hatuhitaji kuwa na ibada za mishumaa au ibada za taa za upako. Unapomwamini Yesu Kristo wewe ni nuru ya ulimwengu. Unapoenda watu wakikutazama hawakufananishi na watu wa ulimwengu huu, kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Lakini watu leo wanahangaika na vitu visivyowaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nani hapa alishaokolewa na mafuta ya upako na maji na chumvi akaokolewa? Sasa kama unamwacha aliyekuokoa, unavitafuta vitu visivyookoa. Unajua shida sio maji ya upako. Wengine wanavitumia kama ishara. Biblia inasema heri yao wanaoniamini pasina ya kuona. Wewe kutengeneza imani mpaka uone ndio uamini Mungu yupo. Si uangalie kwa pua yako ujue kama Mungu yupo. Nenda hospitali ukaangalia watu jinsi wanavyoumwa, alafu unapumua na ulipii, utajua Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo Mungu yupo. Imani yako isikae katika mkao mpaka uone ndio uamini kwamba Mungu yupo. Lazima ndani yako utengeneze imani kwanza, kwa sababu imani sio ya kigrupu, imani sio ya ushirika, imani ni ya rohoni. Imani inaanzia ndani ya moyo. Unaamini Mungu yupo, hata kama nakutana na magumu nasema kweli magumu upo, na kweli nasikia maumivu kwa magumu nayopitia, lakini tumaini nililonalo ya kwamba Mungu atanivusha, tumaini nililonalo ya kwamba Roho Mtakatifu atanitia nguvu, tumaini nililonalo ya kwamba ya mambo ni ya kitambo, kwa sababu kila jaribu ni la kila mwanadamu, na Mungu ameweka mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili. Unapoona magumu kwenye maisha yako, usitegemee yanazidi kiwango cha imani ulionayo. Haiwezi kuruhusiwa jaribu linalozidi kiwango cha imani ulilonalo. Kwa hiyo unapoona magumu, ujue ya kwamba hicho ni chakula chako na una uwezo wa kukabiliana nayo. Ndicho ambacho kilitokea, ndipo ambapo kilitokea Joshua pamoja na Kalebu walipotazama yale majitu wakaona, huyo Mungu aliyepasua bahari ya Shamu tukavuka, haya majitu ni chakula kwetu. Haijalishi wengine wanaweza wakaona magumu wakaona kana kwamba ndio mwisho wao. Lipo tumaini jipya jioni ya leo ya kwamba Mungu aliye hai yupo na upako wa Roho Mtakatifu upo ili kuweza kukusaidia, ili kuweza kukusaidia. Kipindi hiki ni kipindi cha katikati ya mwaka. Bwana ataachilia neema, utatembea naye kwa uwezo usio wa kawaida, utatembea naye kwa nguvu isiyo ya kawaida, utatembea naye kwa namna ambayo Bwana anataka utembee naye. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Weka imani katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Weka imani katika Roho Mtakatifu ya kwamba Roho wa Mungu yupo, Roho wa Mungu atanivusha. Weka imani katika Roho Mtakatifu ya kwamba Roho wa Mungu yupo, Roho wa Mungu atanivusha, Roho wa Mungu atanisaidia. Mimi nampenda Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye amenifikisha kuwa hapa. Yale walionikataa leo wananiona ni wa heshima. Kwa sababu gani? Yale mafuta yaliyoko ndani yangu wanaona thamani yake, wanaona thamani yake. Haijalishi umekataliwa, haijalishi watu hawakukubali, wewe mtegemee Roho Mtakatifu, wewe mtegemee Roho Mtakatifu. Imani yako usiweke kwa binadamu, imani yako usiweke kwa mtu, imani yako usiweke kwa mtu yeyote. Imani yako weka kwa Mungu, naye Kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tuombe angalau dakika 5. Tuombe angalau dakika 5. Inua mikono yako juu. Funika macho yako. Sema, Ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Wewe unanijua hata kabla sijazaliwa. Ninaomba rehema zako na msamaha wako kwa namna yoyote ile ambayo nimekukosea na nimemhuzunisha Roho wako na nimemhuzunisha Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu, wewe ndiye msaidizi niliyepewa na Baba ili ukae nami siku zote za maisha yangu, maana ninatambua bila msaada wako, bila uongozi wako, mimi sitaweza. Kwa jina la Yesu Kristo ninakukaribisha kwa upya ndani ya moyo wangu, ninakukaribisha kwa upya ndani ya maisha yangu, ili unisaidie, ili unitegemeze, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye hai. Fungua kinywa chako. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Bwana aliye kama wewe. Lihimidiwe jina lako, mfalme wa utukufu. Asante kwa sababu ya neema yako na kibali chako. Asante kwa sababu ya upako wako, Roho Mtakatifu. Wewe kuna mpango mpya uliouandaa kwa ajili ya kanisa lako. Wewe kuna kusudi jipya ambalo Bwana umeliratibu juu ya watu wako. Wewe unajua mahali wanakopita, wewe unajua changamoto walizo nazo, wewe unajua yale wanayokatisha tamaa, wewe unajua yale wanayovunja moyo. Yesu Mwokozi, umelileta neno hili ni kwa wakati sahihi na kwa majira sahihi. Roho wa neema, Roho Mtakatifu, gusa maisha ya watu hawa, gusa maisha yao, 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 gusa uchumi wao, gusa watoto wao, gusa ndoa zao, gusa familia zao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akawe juu yako kama vazi, Roho Mtakatifu akawe juu yako kama kivuli, na kile kitakachozaliwa kikawe kitakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Uone neema ya Bwana, uone neema ya Bwana, uone neema ya Bwana, uone nguvu za Roho Mtakatifu. Rapapapapa likarabasata orabashandarabakoria likamandarabakoria lisatanamandoya oroboshakarapa orimandarabakoria ikarabasaiko likanamakairabo yantanamakoria, katika jina la Yesu. Bwana akupe nguvu mpya, Bwana akupe nguvu mpya, kama vile ilivyoandikwa, wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watakwenda kwa miguu yao, wala watachoka, watapiga mbio, wala watazimia. Roho Mtakatifu, jitukuze juu ya kanisa lako, juu ya watu wako jioni ya leo, kwa jina la Yesu.
Nguvu ya dhambi, kwa uwezo wako na nguvu ya jina lako, bali uweza na mamlaka ya nguvu zako, Roho Mtakatifu, ziwafunike watoto wako, ziwafunike katika ibada, ziwafunike katika imani, ziwafunike katika pendo lako, ushuhudie ndani yao kwamba uko pamoja nao, ukiwashuhudia, ukiwawezesha kulitumikia shauri lako, ukiwawezesha kushuhudia uzima na amani yako.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Chochea, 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 chochea. Mungu alete uamsho, Mungu alete uamsho wa Roho Mtakatifu juu yako.
Uwatetee Bwana, beba tabu yao, beba misiba yao, beba mizigo yao, wahudumie tena, usiwapungukie, usiwaache kama walivyoingia, warudi wabadilike, wape nguvu ya kushinda, wape nguvu ya kushinda, wape nguvu ya kushinda, wape nguvu ya kushinda.
Mungu alete uamsho, Bwana alete uamsho juu yako. Bwana alete uamsho, uamsho wa Roho Mtakatifu. Omba, fungua kinywa chako, itake nguvu ya Mungu ishuke, itake nguvu ya Mungu ishuke.
Weza wote na mamlaka, weza wote na nguvu za wako, washughulikie mioyo yao, kutumika nyumbani mwako, kufanya kazi kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa furaha.
Anasema mafuta yale yanayokaa ndani yenu yatawafundisha, yatawafundisha. Iko saika, iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu kushukia.
Wape nguvu ya kuabudu, wape nguvu ya kuamini, wape nguvu ya kukiri.
Roho wa Bwana shuka juu yako,
Ponya Bwana wa uzima na kubariki na kushukuru pamoja na watoto wako.
Tunahitaji kuona nguvu yako takatifu.
Ombe kwa nguvu zako, nguvu za Roho wako Mtakatifu ziwahudumie usiku na mchana, tangu sasa hata milele yote.
Maisha tuliyonayo, tunahitaji Roho wa Bwana, tunahitaji Roho wa Bwana.
Asante kwa uponyaji, asante kwa uzima.
Jimimine mbele za Bwana,
Nakushukuru Bwana, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
jimimine mbele za Bwana. Take Mungu akutendee, take Yesu aonekane juu ya maisha yako, itake mito ya maji bubujike.
Hii ni simu ya baba.
Nasema yeye akapaza sauti yake siku ile, akasema yeye aonaye kiu aje.